Hiyo ndio mateso Yesu alipitia, kubebeshwa msalaba, kuwekwa kofia ya miiba, kunywishwa vinegar, kuchapwa viboko kwa sababu ya uponyaji wetu. Yesu akachapwa viboko, akadungwa na mkuki kwa kifua, damu ikamwagika kwa ajili ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. What are the benefits of those persecutions? What are the benefits of those persecutions? Faida ya hayo mateso Yesu alipitia kwa ajili yetu ni nini? Nitakimbia juu nataka kuomba. Kwa kawaida tunamalizanga ibada zetu kabla ya saa 7. Ndiposa watu waende wapumzike na tuombe pamoja. Tunaamini Mungu kuanzisha ibada za katikati ya wiki kuanzia wiki ya kwanza mwezi wa tano. From the first week of May we shall start midweek services. So next Sunday tutawatangazia kama itakuwa Wednesday ama Thursday. We will have a 1 hour prayer session and we will have a session to hear the word of God. Every week, probably on Thursday, from the first week of May, in Jesus' name. Sema amen. Funzo la kwanza, faida ya kwanza tunayosoma kwa sababu ya mateso ya Yesu, tunaiona wakati mwizi, kuna wezi wawili walikuwa pale msalabani na Yesu, na maandiko inasema mwizi mmoja alimdhihaki, alinena vibaya kumuhusu Yesu, akamwambia, kwa sababu unasemanga wewe ni mwana wa Mungu, jitoe msalabani, tuko na wewe hapa msalabani, jiokoe. Hivyo ndivyo mwizi mmoja aliongea, jiokoe, jiokoe. Mwizi wa pili akasema, wacha kumwongelesha mwana wa Mungu hivyo, kwa maana sisi tuko na makosa, yeye ana makosa. Na ninakuomba Yesu, unapoenda mbinguni, tafadhali unikumbuke. Haleluya. Faida ya kwanza wapendwa, ni msamaha wa dhambi na kukumbukwa katika maisha yetu. Forgiveness. Yesu alimjibu yule mwizi na akamwambia, surely today I shall be with you in the paradise. Today I shall be with you in the paradise. Today Jesus is telling us he shall be with us in whatever situation. Hata kama tuko kwa msalaba kama yule mwizi, tukimrudia huyu Yesu wapendwa, maandiko inasema he shall be with us, he shall be with us when we repent our sins. Jesus shall be with us no matter the situations. Mwizi aliyekuwa msalabani, Yesu alimwambia, haijalishi vile uko msalabani, haijalishi vile umeteswa, haijalishi ulikuwa mwizi, haijalishi makosa yako, kwa ajili ya kufunga, kwa ajili ya kutubu, I shall be with you in the paradise. I shall be with you in the paradise. Nitakuwa na wewe katika nyumba yako, nitakuwa na wewe katika kazi yako, nitakuwa na wewe katika biashara zako, nitakuwa na wewe katika mateso yako, in the name of Jesus.
Oh, thank you, Jesus. Forgiveness is one of the major benefits that we receive from the death and resurrection of Jesus Christ. Forgiveness. Na hata sisi tunahitaji kusamehe watu wapendwa. Nataka kwa dakika moja uende mbele za Mungu umwambie Bwana, nisamehe kwa wale wote nimekosea, na hata mimi nawasamehe wale wote ambao wamenikosea. Naomba uende mbele za Bwana. Baba, ninaomba katika jina la Yesu Kristo unisamehe kwa wale watu nimekosea, unisamehe. Ninawasamehe wote ambao wamenikosea. Oh, katika jina la Yesu Baba, nimewasamea wale ambao wamenikosea, wale wametuongea, wale wamenena maneno, wote wamenikosea, ninawasamehe. Jehova ukapate kunisamea katika jina la Yesu. Shekala babugada. In Jesus name. Samehe watu wapendwa, samehe watu hata kama waliua mtu wenu, wasamehe watu hata kama walifanya nini, wasamehe watu kwa ajili Yesu alifa. Ananiomba niwaambie, tusamehe watu, tusamehe wale walituibia, tuwasamehe wale walitufukuza, tuwasamehe wale walituacha, tuwasamehe hata wazazi wetu, tusamehe watu, ndiposa msamaha wa Yesu Kristo ukatendeke na milango ikafunguke katika jina la Yesu Kristo. Thank you, Jesus. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Maandiko nasema giza lilijaa dunia mzima. Giza lilijaa dunia mzima. Hata waliokuwa wanamtesa hawangeweza kuona. Nisikizeni, watesi wetu, they will no longer see us. They will no longer see us. By the grace of resurrection of Jesus Christ, tunatangaza watesi ambao wameinuliwa kipepo kupigana nasi, they will not see us. I hide you from their eyes, kama giza lilivyojaa duniani. Praise the name of the Lord. Pale kanisani kulikuwa na kitu inaitwa veil ama mgawanyiko. There was a curtain ambayo ilikuwa inagawanya mahali kunaitwa Holy of Holies na kanisa lingine, na maandiko inasema baada ya Yesu kukufa, ile curtain, ile kitu ilikuwa imegawanya pale madhabahuni iligawanyika mara mbili, ikavunjika. Praise the name of the Lord. By the grace of God, anything that has disconnected you from the Lord, anything, chochote ambacho kimekuwa kikikuzuia kufika mahali patakatifu, chochote ambacho kimekuwa kizuizi cha kuabudu Mungu kwa kweli na roho, ambacho kimekuwa kizuizi kufikia hatima yako, kufikia maono yako, ninavunja vunja hiyo kitu. I break it in the name of Jesus. I break the veil over your life. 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 I break the veil ambayo imekuwa ikikuzuia kwa ajili ya kuabudu Mungu Ninavunja vunja katika jina la Yesu